Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Mangunga TV, na hii leo tuna tena somo tuzuri kabisa kutokana na faida za tiba za asili. Ndugu zangu, kuna muulizaji mmoja katika wanamangulingo alinifuata na akaniuliza swali hili: Sheikh bwana, hebu nipe dawa ambayo ya mtu ambaye amevimba mwili, labda mwili wake umevimba, kuna kunenepa afu na mwili kuvimba. Mtu amelala ameamka, mguu wake umevimba, na bwana hakatembea sana, miguu imevimba, au kwa hali yoyote ile miguu ikamevimba. Tofautisha na kuvimba kwenye ganzi, ila kile kuvimba katika hali ya kawaida. Sasa basi, endapo kama mtu anajihisi mwili wake umevimba, tafuta dawa hii. Ndugu yangu mwana Mangulingwa, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Tumia dawa hii au tafuta mti huu. Kuna huu mti unafahamika kwa jina la mkwaju. Mkwaju ni mti ambao watu wengi hutumia sana tunda lake kutengenezea juisi ambao ni juisi za ukwaju au ice cream. Sasa nenda katika ule mti wa ukwaju au mti wa mkwaju, chukua yale majani yake, chuma yale majani ya ule mti wa mkwaju. Kisha baada ya kuchuma majani ya mti wa mkwaju, rudi na nyumbani, tumia katika aina mbili, katika matumizi ya aina mbili. Ima tumia katika mtindo wa kuyachemsha, then utakuwa unaopoa, afu unatumia kumchua yule mgonjwa wako, au tumia haya majani kuyaponda ponda, then chukua changanya na maji, utakuwa unatumia katika mtindo wa kumchua ile sehemu ya tukio. Kama mguu wake huu labda saa nyingine ndio ambao wenye kumuuma au amevimba, mchue. Kama ni huu mkono sampuli kama hizi, basi utakuwa na mchua. Kama ni huu mkote, kama bega, utakuwa unamchua na utakuwa unafanya hivyo asubuhi na usiku. Kama mchana pata nafasi pia mchue, insha Allah atakuwa mwenye kupona biidhnillahi taala. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, tafuta mti wa mkwaju then fanya kama nilivyokuambia, itamsaidia insha Allahu taala.